Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kuwa uko mzima wa afya. Moja kwa moja bila kukawia na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa za habari za uhakika tena zenye kuwa na udhibitisho rasmi. Mimi ni Omari Makilele Ozil.
Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe.
Katika taarifa zetu hizi za habari tuanzie huko Kiungwe tarafani Fizi, ni kwamba mtu mmoja mzalendo kujeruhiwa, mifugo aina ya mbuzi kukamatwa holela na hata baadhi ya raia kuhama makazi yao. Hayo ndiyo matokeo ya vurugu iliyojiri kati ya wazalendo wote wakiwa wa kundi moja. Vurugu imejiri wiki tunayo maeneo ya Kiungwe, sekta ya Lulenge tarafani Fizi, kitendo ambacho kimekemewa vikali na mkuu wa sekta hiyo Bukur Tantine Aldama aliweza kuandalia Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV ripoti ifuatayo kulingana na habari hizo za ukosefu wa usalama ambazo zinaendelea kuonekana kila kuchao katika tarafa la Fizi na sehemu zingine za nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Taarifa tunazo ni kwamba yote yametokea kutokana na vizuizi bandia ambavyo vimewekwa na baadhi ya wazalendo kundi la Jeune. Kwa mujibu wake mkuu wa sekta ya Lulenge Zawadi ya Bandelo Abambe amepokea kitendo hicho kwa masikitiko, hasa pale ambapo watu wanaostahili kulinda raia wa Lulenge kuwa kwenye mstari wa mbele kwa kuzorotesha usalama.
Kwa kweli ningewaza kukuambia situation yenye population yangu ya village Basikungwa Kiungwe ina traverse leo ni situation haiko ya mzuri. Pourquoi? Parce que parmi 37 villages zenye niko nazo, village ya Basikungwa yumo ndani. Wakati kijana moja wa village hiyo aliérige kamba illégalement na sheria za wazalendo wengine wa groupe de jeunes wenye kuongozwa na Mheshimiwa Queen Sierra, wakati wale wenzake waliposikia habari ya kwamba ameérige kamba illégalement, iliwabidi wafike waulize na watoe hiyo kamba, sababu sisi raia wa Lulenge tuna haki ya kutembea, tuna haki ya kufanya biashara bila kusumbuliwa kama sekta zingine. Lakini wakati uongozi wake ulifika pale kukamba yenye yeye anaérige illégalement, hawakusikilizana na wakaanza fyatua marisasi. Hiyo ilicauser kuumizwa kwa mmoja na wengine wengi wakakimbia, na hizo maatrocités zilikuwa zinafanyika mumugini ya Takalama hapa kubifurcation ya Kiungwe. Lakini kwa bahati nzuri hakuna raia mwenye alinusurika, lakini waraia wengi waliweza kukimbia, sababu kwenye kunalia risase ni sherti raia akimbie. Walidéléguer moto dans l'urgence inakuja kuniita, nikafika pale. Wakati nilipofika pale, nikaita portion zote mbili za wazalendo wa groupe de jeunes. Malheureusement wale wenye waliérige barrière illégalement hawakuwahi kuonekana, walikimbia. Nilimuona G3 mwenye alikuja na hiyo kikosi Ibrahim Masas kutoka Nyanza za juu, nikafanya naye entretien. Basi kwa ile tuliwaza kupata compromis,
Hata hivyo, kiongozi wa vijana eneo hilo la Mkasa amepongeza vya kutosha mkuu wa sekta ambaye ameingilia kati swala hilo ambalo huenda lingeleta madhara mengi hasa kwa upande wa raia wa eneo hilo.
Bala, lakini uwepo wa chef de secteur alikuwa kutengeneza hiyo mambo. Basi tunashukuru kwa wazalendo kumheshimu kwanza chef de secteur wetu na kutuonea huruma ile mambo yenyewe walikuwa wanafanya kutokuiendelea tena, lakini.
Mwishowe, namba moja huyo wa sekta ya Lulenge ameonyesha kutokufumbia kamwe macho swala lolote litakalotaka kuyumbisha usalama wa raia wake. Zawadi ya Bandelwa Abambe amerejea mara tena.
lakini wakati nilipofanya naye entretien nilikwenda kukutana ya kwamba ni raia wangu ndo wanasumbuliwa, sababu wenye kufanya maafa ni waaskari wao kwa wao wa groupe de jeunes, ila mbuzi sasa ndo zilipata mkoshi, sababu walikwenda kumugini ya asili ya huyo askari wakashambulia mambuzi zingine zote zilikuwa mbuzi 12, lakini présence ya mimi kama kiongozi nilichukua hizo mbuzi mu mikono ya wazalendo na nikamuremettre zote chef de village Kasanga Tabu ambaye alizigabua kwa wakaji.
Chenye mimi ningeomba ni kuambia wakuu viongozi wa wazalendo ya kwamba sekta ya Lulenge na wakaaji wake wote wanahitaji amani kama wakuu viongozi wanavyohitaji pia amani, sababu Mheshimiwa Queen Sierra, Mheshimiwa numero 1 Amuri William Yakutumba ni wenye kupambana kwenye shamba la vita, na hawahitaji kweli raia wao wanasumbuliwa, sababu ni sisi wa baba zao. Hawahitaji raia iwe inapata magumu, barrière hapa na pale walizikatala. Na mimi ninapaswa tu kuwashukuru sababu mabarrière musekta ya Lulenge zinaendelea kuvunjwa. Hiyo ninapaswa tu kuwapa moyo wa shukrani. Wa vijana wa Lulenge, acha niwaambie ya kwamba hatuna besoin ya kila mtu anasikia kwamba naye anapaswa kuweka barrière mu barabara kuu, parce que sekta ya Lulenge ni yenye kutraverser route d'intérêt provincial. Kila mtu anajisikia ya kwamba anaweza tu kuweka kamba, haiko vile. Kamba zote zilikuwa supprimées, ijapo kunaweza kubakia zimoja, oui, les brebis galeuses habakuwake banakosa, lakini zingine zote labda kwa leo niseme zilitoka, na wao wanaendelea kupambana sababu ya kusupprimer zote totalement, sekta ya Lulenge nayo ipate amani kama sekta zingine.
Tukumbushe kuwa hiyo si mara ya kwanza vitendo vya namna hiyo kuripotiwa.
Tubaki tu katika tarafa la Fizi ni kwamba mkuu wa tarafa la Fizi Kalonji Badibanga Sami ametaja kushukuru hatua ya mashirika ya kiutu kuwasili kwa wingi tarafani humo kwa lengo la kuorozesha wahamiaji wa ndani ili kuwatolea misaada mbalimbali. Katika mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, mkuu wa tarafa la Fizi amesema hali ya usalama mdogo inayoripotiwa mara kwa mara katika eneo za nyanja za juu ndiyo inapelekea kuwepo kwa wingi wa wahamiaji wa ndani ambao wengi wao wanaishi katika mazingira ya kutatanisha, hasa mazingira ya kiutu. Huyu ameonyesha shukrani zake kwa mashirika mbalimbali ya kiutu ambayo tayari kuwasili tarafani Fizi kwa lengo la kutaka kusaidia watu hao kama anavyoeleza hapa.
Situation ya wahamiaji wa ndani wenye kukimbia vita kali kubilima mirefu ya Fizi kati ya wazalendo na jeshi la Kongo kupikanisha warukaruka wa Nyaranda wa M23 wenye walikuya kuvamia nchi yetu. Tuliwahi kulalamikia wa mashirika zote zenye kutumika ndani ya tarafani Fizi ya kwamba wahamiaji wa ndani wa tarafani Fizi wa kutoka kubilima mirefu wanateseka kuanzia Fizi, Kalembelembe, Kananda, Mukera, Mulima, Rukezi na makandokando. Wahamiaji wa ndani wanateseka, hawana chochote. Tunashukuru ya kuona ya kwamba mashirika za mingi zinafika ndani ya tarafani Fizi ya kuya kutafuta wahamiaji wa ndani, kujua kwenye wako, kuandika, kubaorozesha wote na kuangalia namna gani ya kuleta msaada ya kubapatia kwa makumu ambazo banapita ndani ya tarafani Fizi. Tunasema kwa kweli malalamiko ya tarafani Fizi inafikia mashirika wenye kutumika ndani ya tarafani Fizi, walikuja kwa kuangalia namna gani wa kusaidia wandugu zetu wenye kuteseka ndani ya tarafani Fizi kwa kukimbia mapambano makali kati ya wazalendo wetu jeshi letu la Kongo kupikana na Red Tabara Twirwaneho. Hawa ni wasaliti wala warukaruka wa M23 wenye kuya kuvamia nchi yetu.
Na huko katika muji jirani, na huko katika muji wa Uvira ni kwamba mashirika ya kiraia kusini mwa jimbo la Kivu Kusini yameomba kwa serikali na mashirika ya kiutu kuhusishwa katika harakati za kutoa misaada kwa raia eneo la Fizi Uvira ili kuhakikisha kila mlengwa ananufaika. Katika mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Bwana Hamisi Dunia, coordinator wa shirika la raia Machozi la Raia mjini Uvira, amesema kunakuwa na umuhimu mkubwa kwa wao kama mashirika ya kiraia kuhusishwa kwenye mchakato huo.
Mapya ni kusema tu kama wakuu wa province ya Sud Kivu balituita leo sisi kama mashirika za kiraia, sababu jana walikuwa na kikao pale ku gouvernorat, balibaita maorganisation humanitaire par rapport na gisi mu Sud Kivu mu sanitaire na crise sécuritaire. Maorganisation humanitaire Bakafanya réunion Kinshasa ya kusema kama hivi gisi mu zone ya Bukavu, zone ya Bukavu iko déjà occupée na M23 na PAME ilikuwa na madépôts ya machakula pale na madépôts ya madawa na hizo mabitu bingali madépôts paka sai. Bakaenda mu réunion bakasema kama bangalie gisi paske saa hii mu ville ya Uvira na ville ya Baraka ma zone de santé muhizo ville mbili hazina madawa, zinahangaika sana na madawa, batoto kutunziwa, bababa bamama, maanke mahopitali zinakosa madawa na dede huko machakula zilibakiaka mzile madépôts ya pa. Unaona sai batu walikimbia mavita, be balitoka Minembwe, be balitoka Geregere, be balitoka Kamanyola, be balitoka Manyangezi, balikimbia kimbia ba déplacés de guerre. Donc ile chakula bangalie baone kisi zile machakula zinaweza kuya ukiasaidia wale wa déplacés de guerre bapate hata vigosi mbili mbili tatu tatu. Sasa kule Bukavu ni zone yenye contrôlée na ba M23 na kokia ku Uvira ni zone yenye contrôlée na gouvernement na wazalendo na Barundi. Sasa bakafanya réunion jana conseil ya sécurité ya province, bakakosa jibu, ndio bakatuita sisi kama mashirika za kiraia twende tuwapatie mwangaza yetu par rapport na ile sujet.
Upande mwingine, Hamisi Dunia amewataka raia wa eneo zitakazonufaika na msaada huo kutolea mashirika, kwani kila kitu kitafuatiliwa mwanzo na wawakilishi wao.
Tulifika tukawaambia conditions ziko aye, bakatuambia par rapport na gisi vinakuwaka. Unaona Goma sikulikuwa vita huko, maaskari ambao walibakiaka mkiwanja ya mvio ya Goma, mais selon madroit ya maorganisation ya madroits humains, Nations Unies ilikamata wale basoda nikabatransférer Kinshasa parce que selon vita kuna kuwaka couloir humanitaire inafanyikaka. Par exemple dawa inaweza toka fasi fulani, ni maconventions balifanya pamoja na juu ya kukuwa na privilégié kuwa na tunza na kukuwa na encadrer batu par rapport na masituation ziko zinakutana. Utakuta mtu yuko mzone iko occupé na ba M23, mais juu chakula ito kule mwatendre kwenye iko inakuwa ni shida. C'est pourquoi organisation humanitaire bakaingia mu réunion pamoja na gouvernement provincial ndio bakaposa. Sisi ku niveau yetu tulipendekeza juu ile mizigo ingie kuwe kwanza maappareils yenye balituitikia kusema kama kuko maappareils déjà yenye iko pale Katogota, tutakuwa nabo pale kule kuzone ya ba M23, wanapima ile mabitu yote banavikagua, na sisi pale tuko tunaangalia ile madawa na chakula binakuya na gisi vitafika huku na gisi vitagabuliwaka mpaka kumutu wa mwisho, tuko tunaona paske tulibaambia kama tuko déjà na consigne kama Minembwe, Kageregere, Rugezi kule ba M23 banakusa madawa. Sasa biko natafuta njia yabo yote madawa ziko zinabafikia juu batu yao wako wanapata madawa. Bakatuambia no, sisi kama ndio vyetu wako na mwe pamoja mutaona jinsi tunagabulia hazo zizi madawa kwa macentre de santé na jinsi hizi machakula tutagabulia ba déplacés de guerre. Ndio vile wana mtangazaji, hiyo mizigo itafika hapa lundi, ndio itafika juu tuliwaambia ifo watupatie 5 jours tusensibiliser raia yote ya territoire ya Fizi na vile ya Uvira, juu sasa vitakuya basizanie kama ni adui, basizanie kama ni M23, parce que tushakuwa na expérience ya mubaya sana wakati hata ya FDL tulikuwa na mizigo inakuya, kumbe vitu vinakuya, kumbe ni infiltration ya adui. Sasa tulikuwa tulisema tutawasha kwanza bata tusensibiliser population juu population ijue vitu vitakuya ni kufaida ya population ya Uvira na Fizi na Baraka.
Tumalizie na habari za huko Kinshasa, mji mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba kisha serikali ya DRC kupitia Wizara ya Elimu nchini kutangaza kuwa hata mtoto mwanamke apate ujauzito ataendelea na shule, hatimaye uongozi wa shule za Kikatoliki nchini DRC umepinga katukatu hatua hiyo na kudai kuwa inapotosha maadili. Mengi zaidi na Safari Limasidilo ameandalia Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV ripoti ifuatayo.
Naam. Kusainiwa naye katibu mkuu kwa muda wa Wizara ya Elimu ya Taifa barua inayokataza kutengwa kwa wanafunzi wajawazito mashuleni, Kanisa Katoliki ambalo lina shule kadhaa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kushirikiana na serikali linakataa kutumia uamuzi huo uliochukuliwa na Wizara ya Elimu nchini. Siku mbili baada ya kuchapishwa kwa hatua hii mpya, Tume ya Episkopali ya Elimu ya Kikristo na Uratibu wa Kitaifa wa Shule za Kanisa Katoliki katika taarifa yake ya Jumatano iliunga mkono uamuzi wa shule za kanisa hilo ambako unasisitiza juu ya maadili na nidhamu ya wanafunzi katika swala la tabia na vilevile kutokuwepo kwa nakala iliyohifadhiwa kwa ajili yao.
Kifungu cha 5 cha makubaliano yetu kama kilivyopatikana mkataba maalum juu ya elimu, kifungu cha 17 kinasisitiza juu ya maadili na nidhamu ya mwanafunzi kwa swala la tabia. Ni kwamba kwa upande mmoja, hatua hii ya katibu mkuu ambayo unaniashiria haiwezi kufanya kazi katika shule za Kikatoliki zilizokubaliwa chini ya kifungu cha kwanza, cha pili na cha tatu cha makubaliano haya kama inavyosomekana katika kibarua chao. Kwa upande mwingine, kama mwonavyo, katibu mkuu anafahamu kuwa barua yake haihusu shule zilizoidhinishwa na kanisa Katoliki. Ndio maana kuhifadhi nakala kwenye uratibu wa kitaifa wa shule za Katoliki zilizokubaliwa ambazo hazikulengwa. Katika uamuzi wake, kanisa Katoliki lilialika wakuu wa vituo vyake vya shule kuwa wanapeleka kwa upendo wanafunzi wote wa kike watakaopata ujauzito kujiunga na shule ambazo wizara hiyo ilituma barua kwao kwa huduma inayofaa, ikiwa ina maana kutokubali kesi za ujauzito wa wasichana shuleni ili kuhakikishia matengenezo ya maadili katika mfumo wa elimu. Uamuzi uliochukuliwa na serikali ambao unafurahisha mashirika yanayohusika na haki ya mtoto msichana, ila idadi kubwa ya watendaji wa kisiasa walioko madarakani hawapendezwi na hatua hiyo. Miongoni mwao ni Billy Kambale, waziri wa zamani wa vijana, ambaye alisifu uamuzi wa kanisa Katoliki ambako hatua hiyo ni kinyume cha maadili. Kwenye mtandao wake wa X, katibu mkuu wa Muungano wa Taifa la Kongo UNC anafikiria kwamba uamuzi kama huo ulipaswa kujadiliwa kwanza kwenye baraza la mawaziri. Kwa upande wake, Adam Bomole, mbunge wa zamani wa kitaifa na mgombea kwenye ngazi ya urais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amesema kuwa ni uamuzi mbaya ambao unahimiza ukahaba wa watoto wachanga na kuenea kwa wasichana wadogo, akikumbuka sheria namba 9/001 ya Januari 10, 2009 ambayo inarekebisha umri wa idhini ya kijinsia miaka 18.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Mimi ni Omari Makelele Ozil.